Mafunzo maalum Mlali 2024. Mafunzo maalum Mlali 2024. Tunamshukuru Mungu wetu siku hii tena kwa hali ya hewa. Hiyo ni jambo kubwa kwetu. Na tunamshukuru pia kwa afya njema anapotubariki kuendelea kuwa watunzaji wa mazingira yetu na miili yetu katika eneo hili tulivu ambako amepachagua atubariki na kutuokoa. Mungu wetu amenena nasi katika vipindi vya leo toka asubuhi, na tunaamini ataendelea nasi mpaka jioni ndani ya wazo hili kuu, utume timilifu. Juzi na jana katika kipindi kama hiki ilikuwa ni mazingira ya usuli ya hiyo Ufunuo sura ya 6 na aya ya 2, ambako inatanguliwa na matukio, mandhari ya jambo kubwa lililotokea katika patakatifu pa mbinguni kama linavyoelezwa katika Ufunuo 4 na Ufunuo sura ya 5. Ni baada tu ya utangulizi huo ndipo kuna ufunguaji wa mihuri, na aya inayobeba neno hili kuu, utume timilifu, imechukuliwa katika muhuri wa kwanza, na tutakuja kuona kwa nini huu wa kwanza ni muhimu sana uko mbele. Kwa hakika kesho ndipo hasa tutaona huo muhuri. Kwa nini hiyo lugha inayotumika anashinda ili apate kushinda? Baada ya kuona kilichotokea juu mbinguni, macho yetu sasa yanarudi hapa duniani kumweleza mwanafunzi na mtume wa Yesu nini kimetokea. Na kutokea kwake ilikuwa ni ushahidi Mungu ni mwaminifu, neno lake ni kweli. Na hivyo karibuni katika somo lenye kichwa kinachosema Kijana na utume timilifu. Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2, tufungue hapo na tusome kwa pamoja ukifuatilia. Matendo ya Mitume sura ya 2. Hatutasoma hizo aya zote, lakini tutasoma aya zifuatazo. Tutasoma aya 4, tutasoma aya 12, tutasoma aya 16 mpaka 21, tutasoma aya 32 na 33, tutasoma aya 36 mpaka 38. Matendo sura ya 2 aya 4.
Aya 4, Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Ndio. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
kanena kwa lugha nyingine
kama Roho alivyowajalia kutamka.
Hiyo ndiyo vile Roho alivyowajalia kutamka.
12.
12.
Wakashangaa wote,
Wote waliokuwepo pale walishangaa,
wakaingiwa na shaka, wakiambiana,
ndio, wakasemezana wao,
maana yake nini mambo haya?
Tunatamani kujua nini kinachotokea, kwa sababu wao walikuwepo wa mataifa mbalimbali waliokutanika siku ile inaitwa siku ya Pentekoste. Ndivyo ile aya ya kwanza inavyozungumza, ilikuwa ni sikukuu ya Pentekoste.
Taieleza kidogo kwa sababu hiyo ni neno tu la Kiyunani. Penti ni tano, alafu koste majuma, ambayo utakuja kuangalia, lakini mzizi wake uko Agano la Kale na utaipata vizuri kwenye ile kitabu cha wa mambo ya Walawi sura ile ya 23 aya ya 15 hadi 16. Kule inaitwa kama sikukuu ya majuma, na ilikuwa ni sikukuu inayogawa sikukuu tatu za mwanzo wa mwaka na sikukuu tatu za mwisho wa mwaka. Ya kwanza ilikuwa katika kalenda ya Kiebrania ni Pasaka, Passover. Pasak ni neno la Kiebrania ambalo alimwambia damu ikiwa kwenye milimo ya milango na vizingiti, malaika atapita juu, Passover. Lakini kama hiyo nyumba haitakuwa, kwenye kile kitabu cha Kutoka 12, basi atapita katikati, na akipita katikati kila mzaliwa wa kwanza atakufa. Kwa hiyo ile neno kupita juu ambayo imetafsiriwa kwa Kiswahili, kwa Kiingereza wakalitoa hivyo hivyo Passover, kwa maana ya Pasaka ambayo ndio neno la Kiebrania, kwamba Mungu anapoleta hukumu anaenda kupita juu, na akasema hiyo ndio itakuwa mwanzo wa mwaka, mwezi wa Abibu ambao kwetu ni mwezi wa tatu, lakini kwao ndio mwanzo wa mwaka unaojengwa katika kalenda ya wokovu. Kwa hiyo ikimalizika hiyo Passover na maelekezo yake iliyofanyika ambayo ilikuwa ni Ijumaa na inajulikana kama siku ya maandalio, ndio unaona Yesu anakufa siku ile ya Passover. Lakini inapomalizika hiyo tu inaingia siku ya mikate isiyotiwa chachu ndani ya juma zima, kuhakikisha kwamba maisha yao hayapaswi kuwa na dhambi maishani mwao. Wote wanaoshiriki Pasaka maana yake wasiishi maisha ya dhambi. Halafu baadaye wanapoanza sikukuu ya majuma, inakuja sikukuu ya kutikisa mganda ambayo inaingia siku ile ya tatu ama siku ya kwanza ya juma katika mwendelezo wa juma. Kwa hiyo Pasaka Ijumaa, halafu ina sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, halafu siku ya Jumapili inakutikisa miganda ambayo inaashiria huyu anayekufa Pasaka anawafundisha wasiishi maisha ya dhambi. Kisha hiyo siku ya kwanza ya juma ambayo ni siku ya pili ni ya kutikisa mganda, maana yake atafufuka siku hiyo, kwa sababu sifundishi habari hiyo yote. Kwa hiyo ikitoka hiyo ndipo wanarudi Waisraeli nyumbani. Kwa hiyo wamemaliza sikukuu tatu zilizofanyika: Pasaka, sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu na sikukuu ya kutikisa mganda. Tatu mwanzo wa mwaka. Kisha wanaenda baadaye wanakuja tena. Hii ilikuwa inajulikana kama sikukuu ya majuma, ambayo katika lugha ya Kiyunani ndio wanaita Pentecoste. Kule inajulikana sikukuu ya majuma. Tangu kutikisa mganda watahesabu sabato saba. Halafu sabato saba, saba mara saba ni 49. Halafu ile siku inayofuata ambayo ndio ilikuwa ya 50, ndio Biblia inaeleza mambo ya Walawi sura ya 23 na ile aya 15 na 16, ndio ilikuwa sikukuu yenyewe. Kwa hiyo Waisraeli tangu mganda ulipotikiswa walihesabu siku 50, ndipo inaitwa ya sikukuu ya majuma, Pentecoste. Kwa hiyo unapoisoma kwenye kitabu hiki cha Matendo sura ya pili, ilikuwa ni sikukuu ya Pentecoste, ni kwa sababu kwa lugha ya Kiyunani wakati huo, lakini inafahamika sikukuu ya majuma. Hii sasa ndio ambayo hasa tuliangalia yote iliyofanyika pale kwenye Ufunuo sura ya 4 na Ufunuo sura ya 2, enthronement of Jesus Christ, kusimikwa kwake kwa mfalme wa wafalme na Masihi aliyeshinda. Na hiyo ndio lugha mpaka sasa. Kuna aya ambazo mpaka sasa Waebrania wanasherekea, ziko aya kutoka Kumbukumbu la Torati ambao wanaita ni sikukuu ya Pentecost, na inawarejeshea kwa sababu wanapewa agano, inawarudisha pale Sinai. Kwa hiyo Pentekoste ambayo inatajwa hapa ilikuwa ni sikukuu ya 4, na ndio ilikuwa inagawa tatu za mwanzo wa mwaka na tatu za mwisho wa mwaka, na hii ndio ilikuwa katikati, Pentekoste. Na sasa ilikuwa ni sikukuu hii ya Pentekoste, yaani kalenda ya wokovu ilitembea ndani ya hizo sikukuu saba, na ndio maana wakimaliza hiyo wanarudi, watakuja kwenye sikukuu ya kupiga tarumbeta, baragumu unayosoma kwenye Ufunuo, ambayo ni njozi ile ya tatu. Baada ya njozi ya kuwekea mihuri, unaingia kwenye baragumu ambayo ilikuwa inawaalert Waisraeli. Kuna kitu kinakuja inaitwa sikukuu ya upatanisho, Yom Kippur, siku ambako dhambi inahukumiwa kwa mwaka mzima, ambayo ilikuwa inafanyika ule mwezi wa saba kwa maana ya kalenda ya Kiebrania, ama mwezi wa Wa Oktoba 22, lakini kwao ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 7 katika kalenda yao. Na hiyo wanakuja hiyo sikukuu ya kupiga baragumu, na wanakuja kwa ajili ya hiyo ya pili, inakuja hiyo ya Yom Kippur, nani ambayo na sikukuu ya patanisho, na ikimalizika hiyo ndio unaingia sikukuu ya vibanda. Hii zote ni tatu mwisho wa mwaka. Na ndio maana watu wanaposikia makambi ndio mwisho wa kalenda, ni kwa uelewa huo. Na kwa nini wanakuwa na furaha kiasi hicho? Ni kwa sababu dhambi zao za mwaka mzima zimekwenda nyikani kwa yule mbuzi wa Azazeli. Kwa hiyo wanasherehekea kwa furaha na kwa ushindi. Mimi huwa sielewi wanaofunga wakati wa makambi. Sijawahi ona Biblia inasema kitu kama hicho. Kwani ulikuwa wapi kufunga sikukuu kabla? Ni bajeti imepungua ama imani imeongezeka? Kila mtu atajua anachofanya. Lakini ukirudi kwenye muktadha wa sikukuu hiyo, Biblia inasema watu wakafurahi, wale vinono mbele za nani? Kwa sababu hizo kuu. Kwa sababu ilikuwa inasonda kidole kuja kwa Masihi, sikukuu ya vibanda. Halafu inawafundisha utunzaji wa Mungu kwa mwaka mzima. Ndiye aliyewapatia maisha, ndio maana anapiga vibanda, kwa maana amewatunza mwaka mzima. Ndiye aliwawekea utando wa hema yake. Na wakati huo wanakumbushwa wao ni wasafiri na wapitaji, wanaishi kwenye hema, maana wanasubiri kuja kwake mara ya pili. Halafu unaleta kufunga. Usije ukagombana na mzee wa kanisa akikutangazia, wala siku hapo umwambie mchungaji hatupaswi kufunga. Lakini nachokieleza, naeleza muktadha wa kalenda hizi. Kwa hiyo Pentekoste ndio ilikuwa katikati. Na sasa sikiliza vizuri, hiyo ndio siku ambayo Roho Mtakatifu alikuja kwa watu 120, wakiwemo mitume 12, maana tayari mmoja alishachaguliwa aliyechukua nafasi ya Yuda Iskariote. Na wakiwa wanamsubiri siku hiyo, ndipo ukajazwa uvumi na ndimi kama za moto, na wakanena lugha ambazo hawakuzaliwa kwazo, na umati walikuwa wametoka kila maeneo, kwa sababu wasingeweza kujua. Na Waisraeli hawa, Wagalilaya hawa, wakanena lugha za wale watu kutoka Afrika, kutoka Asia, kutoka Ulaya, kutoka mara popote. Ndicho kilichowashangaza. Wakasema, nini maana ya mambo haya? Hapa ndipo namuona Petro na mitume wanaingia kwenye jukwaa kuelezea nini maana. Kwa lugha nyingine sasa wanaingia kwenye utafsiri wa hilo tukio, maana yake ni nini? Sasa ingia mstari wa 16 hadi mstari wa 21, Matendo sura ya 2.
16 anasema, lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu,
Nasema ndio kinywa cha nabii Yoeli, siku za mwisho asema Mungu,
nitawamwagia watu wote roho yangu,
wote watamwagiwa roho wake, wana wa binti watatabiri, vijana wataona maono, wataota ndoto.
na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu,
Ndio watumishi wake pia watamwagiwa, jenda zote watapata Roho Mtakatifu, nao watatoa unabii.
nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu
Nitaleta ishara juu mbinguni
na ishara katika nchi chini, na damu na moto na mvuke wa moshi.
na nchi chini, damu, moto, mvuke wa moshi.
Jua litageuka kuwa giza.
Nanyi mnakumbuka alisema Yoeli. Hiyo ni wakati huo Petro anahubiri. Ndio maana nisikilizeni vizuri vijana na watu wazima mlioko hapa na viongozi katika idara hii, naomba msikilize vizuri. Watu wengi, kama kuna jambo la msingi sana, isome Biblia. Walioimba hapo wamesema tuna miujiza ya uongo na udanganyifu kwa sababu ya kutojua maandiko. Na Mungu atujalie kuweza kufahamu, maana tusipoelewa tunaenda, kwa sababu hapa Petro anafanya kile ambacho kinasema ni exegesis, ana lead out lile neno la Yoeli nabii, kwa sababu wakati wa Petro Biblia ni agano la kale peke yake. Kwa hiyo hapa anafafanua, anahubiri ujumbe wa Yoeli katika siku ya Pentekoste, na anawaeleza kile ambacho Mungu atafanya. Anasema Yoeli alizungumza, wewe andika tu hiyo, utaiona kwenye Yoeli sura ya 2 aya ya 28 hadi 32. Na mchungaji Mgwenya kwenye ibada ya sala alitaja habari ya Yoeli 2:28. Atamwaga Roho Mtakatifu.
Na hiki ndicho anaeleza Yoeli aliambiwa na Bwana, na akaeleza jenda vile vile na watatabiri vile vile, kisha akasema ataonyesha ishara. Ni Yoeli huyo. Jua litakuwa giza, mwezi utakuwa damu, nyota zitadondoka na moshi na nara ya na kila kitu. Sasa unajua hiyo lugha ndio unaona Petro anasema hii, jamani, ni kila alichosema Yoeli. Tofauti ambacho Petro unachoona uelewa wake ulivyo ajabu. Sikiliza vizuri, akiwa chini ya Roho Mtakatifu anaeleza hivi, itakuwa siku za mwisho. Hii inakufanya wewe na mimi kuangalia, kumbe unabii wa Yoeli kwa hakika utimilifu wake mkamilifu haukuwa wakati wa Pentekoste. Lakini kuna kitu Petro anakwenda kusema na mkutano ule. Anaeleza tu ya kwamba Yoeli alionyeshwa siku za mwisho, utendaji wa Roho Mtakatifu. Na kule Yoeli anachokieleza ukifuatilia ni kweli, kwa sababu jua kuwa giza na mwezi kuwa damu na nyota kudondoka. Yesu alisema kwenye ile Mathayo 24 na ile aya 29 na 30 kwamba jua litakuwa giza, mwezi utakuwa damu na nyota zitadondoka. Mnakumbuka baada ya tetemeko la Lisbon, kuna watu wanabeza lile tetemeko la Lisbon na wanalilinganisha na matetemeko yenye kipimo cha Richter 7 point ama 8. Nenda usome vizuri kwenye kitabu cha Pambano Kuu, tetemeko lile halina kifani mpaka leo. Nenda uangalie vizuri, halilinganishwi na mahala popote. Ilikuwa ni vuruga vuruga, hakuna reference. Kuna mtu anasema kwa nini bado tetemeko la Lisbon? Kuna matetemeko makubwa kuliko lile. Umedanganyika. Nenda usome vizuri hilo tetemeko la Lisbon, kila ambacho mpaka leo hakuna tetemeko lililovaa usika ule. Mwaka huo ulikuwa ni 1755. Ilipofika mwaka 1780, jua na mwezi vikapitia hatua ile aliyoitamka Yesu kama alivyosema Yoeli. Halafu kama alivyosema pia aliporekodi hapa Petro. Ilipofika mwaka 1833 nyota zikadondoka, yani vile vimondo vile. Anga ikaangazwa usiku ule, yani ikawa kama ni mchana. Na hiki ndicho anachokieleza pale. Yesu anasema ni baada ya dhiki ile. Na anazungumzia dhiki ile wakati wa zama za giza kuanzia mwaka wa 538 mpaka 1798, wakati wa mwisho unapoanza. Na Yesu akasema baada ya hilo tu ishara itaonekana ya mwana wa Adamu. Naomba usikilize vizuri. Ndio maana wale wanaopiga mahesabu leo na kuweka miaka Yesu anakuja 2027 ama akichelewa ni 2031, kwa sababu hatuna kipindi cha wakati tena. Hapa katikati kuja kuangalia kidogo hapa. Hizi washawasho kama pilipili vichaa zinazoendelea leo, watu wanapumua kama kifaranga kilichokoswa na mwewe, na wengine mpaka wameshachagua mapango ya kwenda, wameshaweka shehena ya chakula. Hatuna unabii unaosema watu watakimbia na vyakula, badala yake Mungu atatandaza meza jangwani. Yaani unajua ukifuga minyoo, watu wameacha vyuo, wameanza kufanya maandalizi. Maandalizi yapi hayo anayosema? Kwa hiyo Mungu kama anakuja haraka alisema acha chuo, acha hiki na kile. Ni katika hali tu ya kutojua tu ukweli. Na wameimba hawa watu wa Mungu hapa. Madanganyifu yatakuwa mengi sana. Na bahati mbaya ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato wako wanaoamini vitu kama vile. Wako. Katikati hapa atakuja kueleza, kwa sababu lazima wewe ujue ukweli huu. Kwa sababu tunaishi wakati wa mwisho, washawasha ni nyingi. Lazima ujue unachokiamini na ukweli wake. Na hivyo ndicho unakiangalia hapa kinatajwa. Kwa hiyo Petro anawaeleza, anafafanua unabii wa Yoeli. Hebu endelea mpaka mstari wa 21, Matendo sura ya 2.
Nayo inasema, na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
Naam. Itakuwa ataokolewa. Ndio mpaka umemaliza mstari wa 21.
Maisha.
Nenda mstari wa 32 na 33.
Nayo inasema, Yesu.
Inasema Sasa sikiza Petro anavyoleta sasa matumizi ya kile kilichotendeka siku ya Pentekoste. Naomba usikize vizuri sasa, maana hapa ana interpret Yoeli. Angalia anavyoeleza. Hebu soma msomaji.
Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake.
Yesu Mungu alimfufua, Sisi ni mashahidi wake.
Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu.
ndio Unasikia hiyo lugha, akisha kupandishwa.
kupandishwa hata mkono.
Sasa hilo neno kupandishwa Ndio maana nasema wakati fulani unaposoma Biblia kwenye tafsiri unaweza ukaona mbona amesema kupandisha, kwa sababu ni neno hilo hilo ambalo unaliona Yesu akitaja kwenye Yohana sura ya 12 ile aya ya 32 na 33, anasema nami nikiinuliwa juu. Pale ametafsiri neno nikiinuliwa juu, ambayo hiyo neno inaitwa hypnos ama hypnosis, ambayo ndio linatokana ile neno la Kiingereza sema hips. Na ndio maana watu siku hizi wanaweka vigodoro, wanapiga jack hips. Wanainua ili wale wanaoangalia makalio waingie chacho. Watadanganyika tu wasio na Yesu. Na dunia imeenda mbali. Hypnos maana yake ni to be elevated. Yani kama ulikuwa unainuka hivi juu, to be lifted up. Kama kitu kiko chini ukinyanyua kama ndoo hivi, unasema una lift it up. Unainyanyua kutoka hapo chini kuelekea juu. Ama kwa lugha nyingine kinasema to be exalted. Yani kunyanyuliwa, kukuzwa, magnification. Kwa hiyo anasema Paulo, Petro anasema, watafsiri hapo anatumia neno ya kwamba akisha kupandishwa, lakini hilo neno Yesu akisema nikiinuliwa, hypnosis, nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Na 33 hiyo Yohana sura ile ya 12, Biblia inasema alimaanisha kifo chake. Anaposema atatuvuta wote kwake, hatuvuti kwake akiwa mbinguni, anatuvuta kwake akiwa msalabani. Anachosema ni kwamba yani nikienda msalabani sitaenda peke yangu, nitawavuta wote twende Kalvari.
Amen.
Kwa hiyo unaposema Yesu akiinuliwa atanivuta kwake, ni vizuri ujue muktadha. Atakupeleka katika Pretoria, akupeleke kule kwa Pilato, akupeleke Golgotha, kisha upigiliwe misumari pamoja naye. Ukisema nitainuliwa, Yesu ukiinuliwa unanivuta mimi kuja kwako, maana yake come let us die together, njoo tukafe pamoja. Ndio maana kwenye ile Wakorintho ya pili sura ile ya 5 anapozungumzia mstari wa 14, mmoja alikufa wote wakafa. Pendo wa Kristo wanibidisha, ndivyo anavyokueleza aya inayofuata. Na kwa sababu hiyo Yesu anaeleza jambo hili, nikiinuliwa. Petro wametafsiri hilo neno hypnos, wakieleza ya kwamba amepandishwa. Wapi amepandishwa, msomaji? Soma mstari huo wa 33.
Anasema akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume
Anasema amepandishwa mkono wa kuume wa Mungu
wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu.
Alipopandishwa mkono wa kuume, mkono wa kuume hamaanishi direction. Kuwa mkono wa kuume, Biblia ikisema vile inamaanisha aliyeheshimiwa, yeye ambaye ndiye mwenye heshima, aliyeinuliwa. Ukisikia keti mkono wa kuume, sio kumaanisha huu wa kushoto au namna gani. Ukizungumzia kondoo mkono wa kuume, mbuzi mkono wa kushoto, anamaanisha walioinuliwa, waliopewa heshima, waliopata kibali chake. Sasa anasema akishapandishwa, kuketishwa mkono wa kuume, alifanyaje? Msomaji, rudia tena hapo.
Inasema
Nasema mstari wa 33 bado.
basi inasema hivi, akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu.
Akasema mkono wa kuume wa Mungu Alipokea kwa Baba ile ahadi ya nani?
Ya Roho Mtakatifu.
Ya Roho Mtakatifu. Nisikie, yani Roho Mtakatifu, Yesu anasema nimempokea ile ahadi. Na mnakumbuka jana tulisoma Yohana 14:26, Baba atawampeleka Roho Mtakatifu kwa jina langu. Tukasoma Yohana 15 aya 26, mimi nitampeleka kwa ajili ya jina langu. Na hapa anasema alipopandishwa akaketishwa mkono wa kuume, akapokea ahadi kutoka kwa Baba ya Roho Mtakatifu. Aha, msomaji.
Inasema amekimwaga kitu hiki
Aha. Sasa ameimwaga ahadi hiyo.
mnachokiona sasa na kukisikia.
Hiki mnachokiona sasa ni matokeo ya yeye kupandishwa, matokeo ya yeye kuketishwa, na amepokea ahadi hii, na sasa huyo Roho ameshuka. Ni matokeo ya Yesu kuketishwa. Baadhi ya watu wengi wanaposikia Pentekoste wao wanafikiri ni habari ya kunena kwa lugha. No, Pentekoste ilikuwa ni signal yametimia, Yesu ni mfalme, Yesu ni Bwana, Yesu ni kuhani mkuu, yametimia. Halafu watu wanagawana sambusa za kunena kwa lugha hapa.
Amen.
It was a token, a sign to the apostles and wherever in this planet Earth. Jesus has enthroned. Ameshimikwa. Yaani ndio ilikuwa tu ni ishara, ni kama mtu anaendesha gari halafu unataka kukata kulia, unamtaarifu dereva wake, una indicate upande wa kulia. Kwa hiyo kuja kwa Roho Mtakatifu, hoja haikuwa watu wanene kwa lugha, hapana. Hoja ilikuwa ni hivi, Yesu ameketishwa. Na Petro alielewa. Kwa hiyo siku ya Pentekoste ilikuwa inaeleza kuna tukio limetendeka juu mbinguni, sio hapa duniani, hapana. Pentekoste ni tukio lililotendeka juu mbinguni, sio duniani. Duniani wameshirikishwa kufahamu limetendeka.
Amen.
Alipowaeleza hivyo, msomaji angalia mstari ule wa 36 hadi 38 Matendo sura ya pili. Angalia Petro anaendelea na hotuba yake na uangalie walivyo respondi, wale walivyoitikia. Hebu soma pale.
Nayo inasema, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba
Nasema nyumba yote ya Israeli wajue ukweli huu,
Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana
Yesu mliyemuua yeye sasa ni Bwana na ni Masihi.
na Kristo. Waliposikia haya, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeni ndugu zetu?
Waliposikia hayo, mioyo yao ikachomwa. Wakawaambia mitume, tufanye nini basi?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe
Petro akajibu, repent na mbatizwe, tubuni mkabatizwe
kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu,
kwa jina lake Yesu Kristo. Moja, mtapata kuondolewa dhambi zenu.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Pili, mtapokea Roho Mtakatifu.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu wenu wamjie.
Hey, hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu, kwa watu wote walio mbali na wale watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Yaani kilichochoma mioyo ya wale watu ni kusikia huyu Mnazareti waliokuwa wanamtania namna ile, huyu waliosikia ni mwana seremala kwa dhihaka zao, huyu waliyemfanya duni pale Pretoria, duni kwa yule Herode, duni kwa maaskari, duni kwa Sanhedrini, duni mpaka msalabani, huyu mliyemuua huyu, huyo sio wa kawaida. Yaani tunaposema namna hii, Petro anasema ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, na ameketi pale. Waliposikia mioyo ikatobolewa. Leo unaposikia neno la Mungu li hai, lina nguvu, mioyo ikachoma. Ile neno kuchoma ni kama kutupia, ni ile kama wanapotesti, kuna vile visindano wanatesti ile kama hata kuangalia tu damu ndogo, wanaruhusu kana fyatuka kana gonga, yani ile inayogonga ina penya na maumivu yake pa. Na Biblia inasema walijikuta wakaona dhambi zao zikawekwa wazi, wakamwona yeye ni fulani, wakasema tutendeje? Tunaanzaje kutoka hapa tulipo? Petro hakuchelewa, repent, tubuni halafu mkabatizwe, mtapata matokeo haya, dhambi zitaondolewa, mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na ukiendelea, walibatizwa watu 3,000. Watu 3,000. Sasa swali linabaki, kwa nini hivyo? Kwa hiyo Pentekoste ni tukio lililofanyika juu mbinguni, na Yesu aliwaeleza mapema kabisa kwenye ile kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 16 aya ya 7. Hebu soma hapo msomaji.
Yohana 16
Yohana 16 ile aya ya 7. Yesu aliwaambia jambo hili.
nayo inasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke,
Inasema, mimi, hii ndiyo kweli nawaambia, Yesu anasema, mtafaidika sana mimi nikiondoka.
kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu
Nisipoondoka hapa, huyo Roho hawezi kuja. Nikienda zangu huko nitampeleka kwenu.
nitampeleka kwenu.
Petro anasema Yesu kwa kutukuzwa amekimwaga kitu hicho, ametimiza alichosema. Kuja kwa Roho Mtakatifu ni kwa baada yeye kuketishwa. Kwa hiyo inawafaa mimi niondoke, maana nisipoondoka hawezi kuja. Hawezi kuja, ndio. Lakini angalia pia aliwahi kusema siku ile ilikuwa ni ya Pasaka.
Siku ya Pasaka Yesu alisema hii maneno haya katika Injili ya Yohana sura ya 7. Yohana sura ya 7 na ile aya 37 hadi aya 39. Siku hiyo alipaza sauti. Yaani Yesu alizungumza kwa sauti kubwa kabisa. Alitaka kila mtu asikie siku ile. Angalia maneno aliyosema siku hiyo. Yohana sura ya 7 aya 37 na hadi 39.
Inasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama, akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Nasema siku ya mwisho, ndio akasimama akasema, ukiwa una kiu njoo upate maji. Utakapomwamini, maandiko yananena, chemchemi itatokeza ndani ya mtu anayeamini.
Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho,
Hilo neno alikuwa anazungumzia juu ya Roho Mtakatifu
ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
wanaomwamini watampokea baadaye.
Kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Kwa nini? Roho alikuwa hajaja. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa haja hipnosi. Ndio neno lake, elevated, lifted up, exalted. Yeo hawezi kuja mpaka Yesu ameketishwa kwanza. Na Yesu anasema wakati huo watakaomwamini mito ya maji itabubujika. Chemichemi ni maji yaliyo hai, maji yaliyo kwenye mwendo, yasiyokauka. Ina maana maisha ya tabia yanayoongozwa na Roho Mtakatifu hayatakoma jana wala mwaka huu. Wakati ukiwa una njaa, wakati umeshiba, wakati uko kwenye magonjwa, wakati una afya njema, chemichemi haitakoma kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa ndani. Ikiwa maisha yetu na uhusiano wetu na Yesu yanategemea aina ya mazingira, ni ushahidi ya kwamba hatujajua maana ya Roho Mtakatifu. Na Yesu anasema alizungumza habari za Roho Mtakatifu maana alikuwa hajaja. Kwa nini hajaja? Maana Yesu hajatukuzwa. Kuna maneno mawili ya Kiyunani yanayozungumzwa na kutafsiriwa kama kutukuzwa. Moja ndio hilo hypnosis, lakini nyingine inaitwa doxa. Doxa ni utukufu ule unaoonekana kwa macho ama wa tabia, character ama something to view. Kwa hiyo ukiangalia kama nasema hii milima ina utukufu hii, doxa. Ama ukiangalia tabia ya mtu anasema ametukuzwa, anasema wote wametenda dhambi, pungukiwa na utukufu wa Mungu kwenye ile wa Warumi 3:21, doxa. Lakini neno hilo jingine, neno hilo ambalo tamka hypnosis. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anasema nikienda msalabani, sio neno doxa, bali ni neno la kutukuzwa. Yaani ina maana Yesu anaposema ni hivi, ndio maana alimwambia Pilato, mimi nilizaliwa kwa ajili ya haya. Na ndicho alichomwambia Baba, mtukuze mwanao kwa utukufu ule pamoja nao. Sasa anamwambia sasa hapa kuna kitu kinaitwa kuinuliwa, kwa sababu Yesu alikuwa hajapaa. Ndio maana aliwaambia nini? Sikilizeni, mtafaidika nikiondoka. Tutakuja kuona kwa nini faida ya kuwa na Roho Mtakatifu ni ya muhimu mpaka Yesu aseme lazima mkubali niondoke ili mpate faida. Maana kuna faida ambayo bila mimi kuondoka hamtaipata. Na sasa nataka niangalie hiyo faida vizuri kwa mtasari. Kwa nini Roho Mtakatifu? Halafu uanze kuona kwa nini wale wanaosema Roho Mtakatifu sio nafsi ya uungu wajue hasara watakayopitia. Ni vizuri kuweza kufahamu. Yesu anasema kuna faida kubwa sana nyie mtakayoipata mimi nikiondoka. Nisipoondoka haiwezi kuja kwenu, lakini nikija atakuja kwenu. Na kwa nini? Akasema mkiamini mtaona maji yakibubujika, chemchemi. Na alisema habari za Roho Mtakatifu kwa ambao watakaompokea atakapokuwa amekwisha paa akaketishwa. Alikuwa hajaja, maana Yesu alikuwa hajatukuzwa. Ndio maana siku ya Pentekoste alipokuja ilikuwa ni ishara kwa wanafunzi wake, Yesu amekwisha tukuzwa. Na mitume walielewa vizuri mvutano juu ya Pentekoste na shina juu ya Pentekoste iliyotajwa sikukuu katika Agano la Kale, sikukuu iliyokuwa inagawa katikati ya mwaka, ilihusu Masihi atakapoketishwa na kuja kwa Roho Mtakatifu. Hayo yalipofanyika, nahitaji niweze kuona juu ya jambo. Ndio maana watu wanaosema ya kwamba nao wanaweza kutuombea tukapata Roho Mtakatifu wanafanya kituko kikubwa sana, kwa sababu ikiwa Yohana Mbatizaji peke yake Ambaye anatajwa na Yesu katika waliozaliwa na mwanamke, hakuna aliye mkuu kama yeye, na ndiye aliyembatiza huyu Masihi. Bado aliwaambia watu, mimi siwezi kuwabatiza kwa Roho Mtakatifu, ila ubatizo huo utafanywa na yeye ajaye nyuma yangu. Na sasa ikiwa Yohana tu Mbatizaji, kwa sababu hiyo ni kitabu kile cha Mathayo 3:11, utaiona Marko 1:8, utaiona Luka 3:16. Anaambia siwezi kustahili hata kufunga gadamu ya kamba ya viatu vyake. Huyo atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Moto maana yake ni ishara ya utakasaji. Hiyo ukisikia moto tu ni utakasaji. Kwa hiyo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na safisha safisha itafanywa na yeye huyo anayekuja nyuma yake ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio maana hata wale mitume ambao walikuwa tayari wameshabatizwa kwa ubatizo wa Yohana, Yesu aliwaambia tulizeni mpira, hamwezi kuwa sasa hivi sahihi, you are not qualified. Na angalia ni kwa nini aliwaambia, kwa sababu kwenye kile kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 24, hebu soma msomaji. Luka 24 na ile aya 49. Hapo Yesu ameshafuka na anawasimulia na kuunganisha kile ambacho walikuwa wakielewi kabla hajafa. Sasa ndani ya zile siku 40 alizokuwa anawatokea aliwaambia kauli hii. Sasa sikiliza, katika Luka 24 aya 49 inasema, natazama
Inasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu,
naleta juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini tulieni mjini
lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
mpaka mvikwe uwezo utokao wapi?
Juu.
Ile neno kuvika ni enduo. Enduo maana yake potelea ndani ya vazi. Roho Mtakatifu pale kwenye Yohana 7 alisema vijito vya chemichemi vitatokea ndani. Hapa anaeleza sio tu kutoka ndani, hata kava paka na nje yenu. Ndio maana watu wanaosema Mungu anajua moyo wake, lakini muonekano wake ni mchafu kama kahaba, mchafu kama mbwa. Halafu anasema Mungu anajua moyo. Hiyo ni takataka tupu. Hakuna kitu kinakuja nje yako kama ndani yako hakipo. Hicho ndicho Pastor Mwakasose jana kata anazungumzia habari ya mindset. Huwezi ukaamua ukavaa kama hakiko moyoni. Huwezi chagua nguo hii sokoni kama hiyo nguo haiko kwenye kichwa. Mikono inafuata tu order ya mind yako. Na unachokula ni kwa sababu ni akili. Uvaaji ndivyo hivyo. Leo kuna mtatizo mkubwa, vijana wanavaa suruali don't touch shoe. Yaani suruali iko juu kimening'inia. Hata socks havai. Kiseti ni fashion za ovyo, takataka. Na wao wanasema ni master guide ama ni master guide. Kwa sababu Mungu anaelewa. Unashindaje kujua suruali kiunoni ni hapa, lakini unafunga imelegea kama unataka kwenda chooni? Nini iko pale? Kishida iko wapi? Unanyoa kama mtu. Aya. Ndio unaona mpaka watu wanarudishwa hapo. Unafikiri Mungu hajui rangi za kucha zinapaswa kuwa nyeupe? Yaani wewe una akili kuliko alipokuumba. Unaweza ukamkosoa. Niliwaambia jana mpaka nywele zimehesabiwa. Unataka kuniambia hizo za katani nazo zimehesabiwa? Acheni mzaha. Tunazungumza hapa, uweze kusema nitakwenda utume timilifu, muonekano wote ni corporate Jezebel. What are you speaking about? Halafu wewe ni master guide una pini ni senior youth leader. Halafu bado wewe ndio uko namna ile kabisa. Unavaa nguo zenye vyandarua. Mtu anaangalia hahitaji kuchukua kalamu, anachora mpaka capital city of Tanzania. Na halafu unasema huko wewe ni master guide sijui namna gani. No, you shall be endured. Atakuvika. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, hii ni swala la serious. Atakuwa ndani na atafunika na nje. Enduo. Enduo. Hili ni jambo la muhimu sana. Isipokuwa waamue kumzuia. Alizungumza kwa wote watakaoamini, ndani na nje itakuwa sawa sawa. Sawa sawa. Hiyo ndio equation yake. Ndani maji yatachomoka mle, kijito kisichokauka. Nje ataenduo, atafunika, utaishia humo ndani. Sio ndani useme uko sawa, lakini nje wanakushangaa. Hapana, kaeni kwanza, mviko uwezo utokao juu. Unajua wakati Yesu amefuka amsha za Petro na wengine kutaka kwenda kazini, Yesu asema hey, rudi hapa, tulia, you are disqualified, subiri aje. Na kuna watu wakiwa na maarifa, wana ukweli na ujuzi, wanataka waingie kazini. Subiri wewe mpaka upate uwezo utokao juu.
Bila Roho Mtakatifu we are disqualified. Naangalia vizuri Yesu anachokieleza, na ile siku anapaa akiwa juu ya mlima wa Mizeituni, Matendo sura ya kwanza ule aya ya 4 mpaka ule aya ya 8. Sikiliza hapa msomaji.
Matendo 1:4 mpaka 8.
Siku anapaa ile siku ya 40 tangu amefufuka. Angalia alichokisema pale.
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
Alipokutana nao pale, akatoa oda, msitoke Yerusalemu,
bali waingoje ahadi ya Baba
subirini, subirini ahadi ya Baba
ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
kwake Yohana alibatiza kwa maji, ninyi Roho Mtakatifu atawabatiza baada ya siku hizi chache. Subiri kidogo. Anamwambia sikiliza, kuja kwa Roho Mtakatifu, Yesu anatumia neno bapto, anazungumzia sio swala la kuingia tu, ni swala la ubatizo. Ndio maana Yohana alisema mimi nawabatiza kwa maji, yeye atakapokuja atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Na Yesu anasema subirini kwa siku chache. Ni chache kwa sababu ni kweli ilikuwa ni siku ya 40 Yesu anapaa. Siku zile 10 ndio ilikuwa inafanyika ndani ya Ufunuo 4 na Ufunuo sura ya 5, kusimikwa kwa Yesu. Ilipofikia mwisho, Roho akashuka, wakabatizwa.
Amen.
Ndipo wakastahili kwenda toka Yerusalemu mpaka na hayo mengine watamalizia, maana tunafikia mstari wa 8, mtapokea nguvu akisha kuja Roho Mtakatifu juu yenu. Kwa hiyo kwa nini alisema ni faida? Aliwaambia utume wa kumpeleka Yesu ni nani? Ameketi. Hauhitaji tu ubatizo wa maji, unahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu. Msipoondoka mtapoteza. Na kwa nini anasema vile? Kwa sababu ameeleza jambo hili kwenye ile Galatia sura ile ya 5 aya 22 na 23, tunda la Roho ni, na Biblia inasema sio matunda ya Roho ila tunda la Roho. Maana yake ni singular, kitu kimoja. Yaani usije ukasema mimi bwana napambana, nina uvumilivu lakini sina kiasi. Sikiliza ndugu zangu, tunda la Roho ni tofauti na karama za Roho. Tunda ni tabia. Tabia haiwezi kuwa vipande vipande. Pale anaorodhesha, ndio maana ametumia tunda la Roho, halafu anaorodhesha zile sifa za kitabia kwenye Wagalatia hiyo. Kwa hiyo anachosema ni kwamba subirini, kwa sababu ile tabia hiyo mtaipokea kutoka kwa Roho nani? Roho Mtakatifu ndiye anayetoa tabia. Inaitwa tunda la
Roho.
Roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atawabatiza. Maana yake yeye ndiye atakayewabadilisha mioyo, ndiye atakayewapatia tabia ya baba yenu. Ni Roho Mtakatifu. Nisipoondoka hamtampata. Mkimkosa mmepoteza tabia, hamtapata tabia. Subirini kwanza. Utume haupelekwi kwa taaluma, utume unabebwa na tabia.
Amen.
Tabia. Yule mtu wa Mungu anayezungumza hapa, ambaye amekuwa akizungumza hapa, akizungumzia habari ya sisi ni walimu, jiepushe, dunia imebadilika, usibebe mtoto hivi hivi, amejeruhika maeneo gani, ufanyeje? Kwa sababu dunia siku hizi inaweza kugeukia na ukadhani uko salama, kumbe hapana. Lakini pia akaeleza ya kwamba pamoja na hayo pia tuna wenzetu wanaofanya hujuma. Ndio maana pia kumlinda mtoto. Sasa unajiuliza ni kitu gani kinafanyika? Eti huyu ni Mwasa Guide, anaongoza adventure, anaongoza Pathfinder, halafu analala naye, halafu huyo ndio anaitwa eti kiongozi mkuu, halafu huyo anaitwa kiongozi wa chama, anaitwa sijui huyo anasoma maneno ya Bwana. Pia anasema subirini kwanza, badilikeni tabia kwa kuja kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Sikiliza ndugu zangu, hakuna atakayekuwa na utume timilifu ni mpaka Roho Mtakatifu. Bila huyo tutakuwa wakali kuliko pilipili kichaa. Wakali. Na kwenye mikutano kama hii ndipo unaweza uangalie tabia yako ikoje. Unapokutana tabia ambazo uko familia nazo, zingine za kiuchokozi, zingine za madharau, hapo ndipo unaona utu wa kale unafufuka. Halafu unasema unajua niligafirika tu. Hujagafirika tu, kiujazacho ndani ya moyo lazima kitoke. Ukikamua sponji yenye maji utakinga maji. Kama imefyonza asali itafyonza asali. Usije ukasema unajua tu ni mgafiriko. Mgafiriko Yaani ukikamuliwa wewe mgafiliko ndio unatoka matusi. Kugafirika kumetoaje matusi? Isipokuwa ndani ya moyo kuna akiba ya matusi. Kama hakuna matusi, ukikamuliwa matusi hayatoki. Yanatoka wapi? Kwa sababu ndani ya moyo hakuna matusi. Tunamfanyisha mtu alafu nasema nilikuwa na kujaribu. Unamjaribu ama ulikuwa serious? Ni kwa vile amekataa. Halafu nasema nilikuwa na kujaribu. Wewe ni shetani. Hiki ndicho kinachozungumzwa. Nisipoondoka Roho Mtakatifu hawezi kuja, maana yule atabadili tabia zenu. Kwa hiyo Yesu anasema ninyi hamna tabia ya kuwafaa mwende. Hapana. Subirini. Subirini, hamwezi kwenda. Sifa zote twaweza kuwa nazo za kujua kweli ya neno la Bwana, za kujua namna watu wanavyookolewa, za kujua unabii na unavyoenda, lakini hayo yote hayana maana bila Roho Mtakatifu. Hatuna sifa. Sio tu sifa ya kupeleka habari njema, lakini hata hivyo hatutafaa kuitwa watoto wa Mungu. Hebu soma Warumi sura ya 8 na ile aya ya 9, msomaji.
Warumi 8
Kijana na utume timilifu ni mpaka awe na Roho Mtakatifu. Warumi 8 aya ya 9 nasema, lakini
inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili,
ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, hatutatii maagizo ya miili yetu,
bali mwaifuata Roho.
tutakuwa tunafuata Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Lakini yeyote kama sitakuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake.
huyo si wake.
Hakuna Roho Mtakatifu kwangu, mimi sio wa Yesu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, wewe ni wa Yesu. Na Biblia inasema Roho wa Kristo, kwa sababu ndiye amekimwaga kitu hiki na waletea ahadi ya baba yenu. Na hiyo anasema kama una Roho wa Kristo hatuwezi kuwa wake. Tunaitwa watoto wake tu kama tuna Roho Mtakatifu. Ndiye tu anayeweza kututoa katika maisha ya dhambi na kutupatia sifa ya kuitwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo utume timilifu kwangu hauwezi timia bila Roho Mtakatifu. Hakuna. Maarifa yote ambayo walikuwa nayo mitume hayawakustahilisha kufanya kazi hiyo mpaka Roho Mtakatifu. Lakini pia akawapa karama. Ndio unaiona ile Waefeso sura ya 4 na ile aya ya 8 mpaka aya ya 15, alipopaa aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Ndipo anaanza kukuelezea wengine mitume, wengine walimu, wengine wainjilisti, wengine nani. Yaani hayo ni matokeo ya kuja kwa Roho Mtakatifu. Paulo anaeleza kwa Korinto sura ya 12, waraka wa kwanza wa Korinto, anasema Roho Mtakatifu anawapa karama apendavyo yeye. Kwa hiyo anawapa karama kwa ajili ya kutumika, uwezo wa kutujalia kutumika. Lakini sio tu huo, anatupatia tunda la Roho, na ndiye anayetubatiza tufanane na yeye, halafu atupatie uwezo wa kufanya kazi yake. Kwa hiyo karama za Roho zinabebwa na tunda la Roho, kwa sababu hatutaokolewa kwa karama za Roho, tunaokolewa kwa tunda la Roho. Mwisho wa siku kondoo na mbuzi wanabaguliwa. Kinachofanya wabaguliwe si kwamba hawakuwa na karama ndio wakaitwa mbuzi. Hapana, walikuwa na tunda la Roho. Tabia ndiyo inayobeba mengine yote katika utume. Ni tabia, na ni Roho Mtakatifu anayetujalia. Kwa hiyo hata tukiwa na karama, wengine wanafikiri karama ndio zinazofanya kazi watu waokolewe. Nisikilize vizuri, kwa sababu Yesu alisema hiyo wazi wazi. Rudi kitabu cha Yohana 16, usome mstari wa 8 hadi mstari wa 15. Hebu soma hapo, watu wa Mungu wasikie tunapomalizia mchana wa leo. Hebu soma hapo mpendwa, soma
Yohana 8:16
Yohana sura ya 16 aya 8 hadi 15.
nayo inasema,
Inasema,
naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu
akisha kuja huyo Roho atauhakikisha ulimwengu.
kwa
Lile neno kuhakikisha, elegikos, ambayo inamaanisha convict, yani Fanya mpaka mtu aone ni kweli ndivyo nilivyo. Alafu anasema rebuke, kemea. Alafu naona anazungumzia neno hilo neno elegekiko, kwa maana atashawishi, ndiyo atakayekemea, halafu ndiye atakayeeleza ukweli, tell a fault of somebody, mweleze makosa yake aliyonayo, ndiye atakaye inspire ndani yake na kueleza hiki. Biblia inaeleza ya kwamba anayefanya hicho kwa mwanadamu ni Roho Mtakatifu. Siku moja wakati nafundisha habari ya muziki, pastor, watu wanasema tuache hizi nyimbo hizi. Hata jana walizungumza hapa, pastor akawa anaeleza hapa, unaweka biti juu ya biti, rhythm zipo. Unaweka zile biti. Kwa nini mtu anaimba mpaka anafanya hivi? Na hata ajui kama anapigwa jeki. Kwa sababu hizo zotengenezwa na yeye aliyetengeneza anaitwa biti za mchongo. Kwa sababu zinapiga jeki mwili. Na chochote kinachosisimua mwili kina demoralize, kinaondoa morality kwenye brain. Ubongo unachanganyikiwa, hawezi kujua uadilifu. Na kama ubongo ukishakuwa kule tayari hali ya kiroho inaenda chini. Ndio maana vyote ni kusisimua. Iwe ni energy drink, iwe sijui ni kitu gani, chochote kinacho excite the body kina impair the mind. Chochote kinacho enfeeble the mind, kinachoadhibu spirituality ina drop down. Kwa hiyo ni kitu cha msingi, iwe ni muziki wote unaosikiliza, unaochangamsha mwili huo, ambao watu wanasema hey, hii ndio harusi yenyewe hiyo. Kumbe unatolewa katika ulimwengu mtakatifu, unapelekwa mbele ya Mungu Dagoni. Halafu toke hapo ubaki na akili timamu, haiwezekani. Kwa hiyo anaeleza kwamba wakaniuliza swali, unasema hii muziki haifai hii, lakini hii ndizo nyimbo tulizoimba, watu wakaongolewa, watu wakabatizwa. Nikamwambia shika adabu. Wewe ndio unaongoa wewe. Wewe mwanadamu. Ni madharau. Hiyo Yesu anasema anayeweza kuconvict, anayeweza kusema ukweli kwa mtu na kuwafanya mpaka wachomwe mioyo yao, sio mimi, sio wewe, ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Na siku zote watu kwa kutoa kwa hawajui, wanasema hizi nyimbo hizi tulihubiri watu wakabatizwa maelfu, leo nyinyi mnatuambia nini? Na wengine mpaka wanatembea na viongozi wa kanisa kwa kuwa na wao nao wana miemuko. Ngoja niwaambie kitu cha pekee, usipokuwa na uti wa mgongo utakaa kama mnyoo. Wewe ambaye ni kiongozi mwenye dhamana kwa kanisa la Bwana, baki na neno la Bwana peke yake. Usisisimuliwe. Usisisimuliwe. Nikikosea nikasema haina shida, twanga tu, hamna shida, imradi uwe katikati. Mbakize na katikati yake. Baki wewe, baki na ukweli, mwachie na yeye ya kwake. Saa nyingine anakueleza feria zake, na wewe unataka ununue feria zake. Yeye ameferi kuchuja mziki mtakatifu na anatia moyo wengine nao wabaki na mziki mchafu. Hizi feria ibaki feria yake. Kushindwa kwake kubaki kushindwa kwake. Wewe baki na aliyepanda farasi mweupe. Haleluya. Huyo anauta na upinde, akiondoka anashinda na hapate kushinda. Wanasema huyo Roho Mtakatifu atauhakikisha ulimwengu, ndiye atakaye convict eregekiko. Sasa sikiliza mambo matatu anahakikisha. Moja, msomaji anasema huyo
Anasema huyo atahakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
habari ya dhambi na haki na hukumu.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Kwa nini habari ya dhambi? Dhambi sio kwa kuwa Adamu alikula tunda. Dhambi Yesu anasema hapa, anasema ni kutomwamini yeye. Kwa habari ya haki.
Kwa habari ya haki, Kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena.
Kwa nini? Ninaenda kuketi, Hamtaniona tena, kwa sababu yeye ndiyo haki ya Mungu, na atauhakikishia ulimwengu ya kwamba Mungu ametupatia haki yake. Ndiye anayetutakasa, ndiye anayetuhesabia haki. Roho ndiye atakayewaambia ulimwengu Yesu Kristo ndiyo haki ya Mungu, na ndiye atakayewaambia ulimwengu hii ni dhambi. Halafu kingine cha tatu, habari ya hukumu,
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Amekwisha kuhukumiwa. Ile neno linaitwa kresisi. Kresisi ni neno linalozungumza mchakato unaoishia kutoa tamko. Wayunani wana maneno mawili, kresisi na krino. Krino ni tamko baada ya mchakato.
Kwa hiyo anasema Roho Mtakatifu ataconfirm, huyo atawaconvict, atawaconvince, atawarebuke, wajua habari ya mchakato wa hukumu. Cheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya crisis yake imekuja. The Holy Spirit ndiye atakayefanya habari zozote. Sasa ukiangalia hapo, wewe na mimi tumebaki na ipi inaweza kumsaidia mtu kuelewa? Umebaki na ipi? Hatuna. Si tunatumika tu mikononi mwake. Anayeweza kumsaidia maadventurer akamjua Yesu ni Roho Mtakatifu. Anayemsaidia Pathfinder amjue Yesu ni nani ni Roho Mtakatifu. Lakini ili aweze kufika hapo lazima tuwe enduo, tumevikwa na Roho nani, na ndani ya mioyo yetu chemchemi ya maji yaliyo hai. Halafu utaona utendaji wa Roho Mtakatifu maishani mwetu wakati huu wa mwisho. Ndiye atakaye convict, ndiye atakaye shawishi watu wajue habari za Yesu. Soma usikie anachokieleza mpaka mstari wa 15. Soma.
Anasema hata bado nikali nayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
Anasema ninayo mengi ya kuambia, hamwezi kuyastahimili sasa.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Akija Roho Mtakatifu wa kweli, hawatie kwenye kweli yote, ndio hatanena shauri lake mwenyewe. Yote atakayoyasikia atayanena, yajayo atawapa habari yake.
Yeye atanitukuza mimi,
Sikiliza hilo neno tena hapo.
yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa yaliyo yake na kuwapa habari zake. Kazi ya Roho Mtakatifu sio watu wachangamkie kunena kwa lugha. Jambo kubwa alilo nalo ni kuwafanya wanadamu wastahili kuitwa watoto wa Yesu na kuwawezesha karama katika huduma. Lakini sikiliza, anayo ajenda kubwa kuliko hiyo, ni ya kuwaeleza wanadamu wajue Yesu ni nani.
Amen.
Na ndiyo maana kwa nini shetani anakomaa aseme roho sio Mungu, kwa sababu anajua ukimkubali Roho Mtakatifu atakuhakikishia Yesu ni nani. Na hiyo ndio misheni kubwa ya Roho Mtakatifu. Sikiliza, misheni ya Yesu ilikuwa ni kuambia ulimwengu Baba ni nani. Misheni ya Roho Mtakatifu ni kuambia ulimwengu Yesu ni nani. Kwa hiyo ukisema huyu sio yeye, maana yake hutapata kujua Yesu ni nani. Nisikilizeni mchana huu wa leo. Ndio maana wote ambao watadharau Roho Mtakatifu ni nguvu tu, ni kama tu nafsi ya mtu ya uungu, lakini kwa maana kwamba ni nguvu tu ya uungu, lakini sio nafsi iliyo hai. Na wanapokuhubiri maneno kama hayo, wanachotaka Ibilisi ni kwamba hautajua Kalvari, hutajua Yesu ni nani. Yaani hii utakachokuwa unakielewa utakuwa unajua tu maarifa tu ya kawaida, lakini hutaiona ile nguvu ya Mungu itendayo kazi katika Yesu Kristo, ambayo Paulo anasema sionee haya Injili, maana msalaba wa Kristo ni nguvu ya Mungu, imeniua mimi kwa ulimwengu na ulimwengu umekufa kwa ajili yangu. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni uongo na kwao ni kikwazo. Kalvari, ili tuijue vizuri, ni mpaka Roho Mtakatifu. Pasa, naomba unisomee hii aya hapa. Nisomee hii aya hapa Pastor. Iko haya hapa ambayo ni vizuri nisome hapa usikie. Hii ya Kiingereza hapa nisomee tu. Hii ni nukuu inatoka kwenye barua ya 8 aliandika mwaka 1800. Karibu tu hapa Pastor. Mwaka 1896, na iko pia kwenye manuscript releases. Ziko nukuu mbili, ngoja nisome tu hapo usikie kidogo.
Inasema
Aha.
evil has been accumulating for centuries. Evil has been accumulating for centuries
Aha. Uovu umerundikana kwa karne nyingi
and could only be resisted
na unaweza tu kuzuiwa
by the mighty power of the Holy Spirit,
kwa uwezo mkuu wa Roho Mtakatifu,
the third person of the Godhead.
nafsi ya tatu ya uungu. Naomba sikiliza vizuri. Kuna watu wanasema Roho Mtakatifu hajasema Roho Mtakatifu ni nafsi. The third person.
of Godhead. Yaani unajua ndugu zangu, watu wanalipuka huko na malaria ya kiroho na kipindupindu za kiroho. Hakuna utatu, hakuna utatu. Na usipojua na wewe unamtegea masikio kama Hawa alivyomtegea nyoka masikio. Sikiliza ndugu zangu, evil can only be resisted. Uovu unaweza tu kupingwa kwa utendaji wa nguvu za Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya uungu. Haleluya!
Amen.
Shetani anajua akishabomoa Roho Mtakatifu sio nafsi katika uungu, amekuondolea uwezo wetu wa kushinda dhambi. Yaani unaposema nitashinda, nitashinda, itakuwa ni maneno. Yesu alisema yawafaa niondoke, nisipoondoka hata kuja. The power to resist evil comes from the Holy Spirit. Na Roho Mtakatifu sio nguvu, sio nishati ile. Roho Mtakatifu ni person, ni nafsi iliyo hai. Na hiyo ndiyo itakayotusaidia sisi sote kushinda Pentekoste. Ndio Yesu alisema mnataka kufanya kazi ya Injili, hey, subirini, rudini kwanza Yerusalemu, subirini Roho Mtakatifu. Hamtaweza kushinda dhambi bila Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu. The third person of Godhead. Na ya mwisho ndio hii ambayo ni Desire of Ages, kurasa 672, paragraph ya kwanza.
Yep.
Sikiliza anachokieleza kwa nini ni wa mafao makubwa. Hebu soma msomaji.
Inasema only to those who wait humbly
Inasema ni wale tu wanaongojea kwa unyenyekevu, wakimngojea Bwana Mungu,
upon God, who watch for his guidance and grace,
wakikesha kwa ajili ya uongozi wake na utunzaji wake.
is the Spirit given.
Hao ndio Roho watapata Roho Mtakatifu.
The power of God awaits their demand
Nguvu ya Mungu inangojea kwa uhitaji wao, kwa kupokea kwao, anangojea for their reception.
and reception.
Roho wa Mungu anasubiri wanaosema njoo na kutaka na kuhitaji, niko tayari kupokea. That the Holy Spirit is waiting for our reception. Na anasemaje Pastor?
This promised blessing
Hii baraka iliyoahidiwa, huyu Roho Mtakatifu ambaye ni promised of the blessed blessing, promised blessing, baraka iliyoahidiwa hii ikidaiwa kwa imani
claimed by faith brings all other blessings in its train.
inaleta baraka zingine zote mahali pake. Na unajua watu wanapoomba wanaomba afya, wanaomba hiki na kile, wanaomba. Anasema kama wangelijua wangeliomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu, maana uwepo wake unaleta baraka zingine zote on its way. Zote, zote kwenye njia zote. Yaani usipokuwa na hiyo utakuwa unasukuma gari ukiwa ndani ya gari iliyokwama kwenye matope, kwa sababu ndiye anayeleta baraka zote za uzima wa sasa na uzima wa milele. Na hapa ukishakuwa na Roho Mtakatifu, nikiwa na mimi na Roho Mtakatifu, tukiwa na Roho Mtakatifu, hapo ndipo tumeingia kwenye mnyororo wa utume timilifu. We are qualified. Hapo ulete viboko, haumtishi Petro tena. Hapo leta vifungo, hauwezi kurudisha nyuma. Hapo utukanwe, utabariki badala ya kutukana. Hapo ukiudhiwa, hautasema wamenikwaza. Hii unakia mara mzee wa kanisa, mara mchungaji, mara sijui nani, mwisho nimerudi nyuma. Ni dalili tu ya kwamba Roho Mtakatifu anamisi. Anamisi. Kama nuru hii ambayo Bwana anakupatia kupitia kanisa lake kuhudumia vijana ambao Mungu atawatumia, watakaoota ndoto, watakaoona maono, watakaotoa unabii, ikiwa wewe ni miongoni mwao, anakutumia kama watayarishaji wa jeshi la wakati wa mwisho. Halafu nasema mtu fulani tu amekukwaza, amekuvunja moyo, na unafungua unaweka nuru yote inayowakilishwa na nishani ulizo nazo, pini ulizo nazo, sijui tawawa ulizo nazo, yani hayo yote ulio nayo unaamua kuweka kwenye jeneza. Sikiliza, ni ishara the Holy Spirit is missing, is missing, is missing. Kesho kuja kuangalia, akitoka anashinda na kushinda tena. Hawezi kusema leo kesho. Unasikia mtu anasema sisi bwana tulikuwaga master guide enzi hizo, na enzi hizi nini kimetokea? Nini kimetokea?
Unataka kutuambia kwamba kazi imefungwa, Roho Mtakatifu ameondoka, mlango wa rehema umefungwa, Yesu amekoma ile huduma? Yeye aliyepanda kwenye farasi akitoka anashinda leo na kesho anashinda. Atakuwa na nafasi ya kuelezea kanisa ambao hawajaelewa. Akikaa na watoto yuko pale kuwalinki na aliyepanda farasi, kwa sababu anajua hawa Yesu amewekeza ndani yao, tabia yake inaonekana kwao, watoto wataitamani wawe nayo. Akisukumwa na mawimbi yuko imara, maana Roho Mtakatifu ndani ni chemichemi, juu amevikwa na amepewa tunda la Roho, amepewa karama za Roho. Nani awezaye kumsimamisha? Nani? Ana utume timilifu, sio mkaidi, sio anayodharau viongozi. La, hapana, hapana. Amejifunza kwa Kristo na anajua misheni yake ilivyo kubwa. Sisi tuko hapa leo, huenda mbingu zikaruhusu tukalala. Una jeshi la thamani sana mbele yako. Wale watu unaokaa nao pale ni wa thamani mno. Kabla basi hujaondoka, unaweza ukaruhusu Yesu akakutumia, ukawekeza kitu muhimu sana kwenye akili zao, ambacho sio tu wao watakaookolewa, lakini na wale watakaokutana nao. Na ni wewe ndio una dhamana hiyo kubwa ya pekee, kama ambavyo mitume walitumia to the maximum, wakauawa, lakini wameacha mbegu. Hata walipofuata kina Polycarp, wakafuata na wengine, wanatokoswa, wanauawa, lakini wamesimama. Pass it on. Anachoeleza ni kwamba una nafasi ambayo kwako ndio umeaminiwa kufanya hivyo. Na awe Roho Mtakatifu ndani yetu. Bila yeye nishani, awards zote ni kama mapambo kwa maiti katika jeneza. Tukiwa na Roho Mtakatifu tu hai katika Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mchana huu wa leo, ikiwa ni shauku yako, Mungu anangojea wanaosubiri kupokelewa kwa Roho Mtakatifu, na ana shauku kubwa. Na Yesu akasema huo ni ubatizo wa Roho Mtakatifu, na huyo ndiye tu tukimpata tuna vyote, tukimkosa tumekosa kila kitu. Na kama ni shauku yako, nami namhitaji Roho Mtakatifu, simama tu pale ulipo. Praise team watatuongoza kwa wimbo. Hebu simameni tu watu wa Bwana, kwamba nahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu, na anatolewa na Yesu peke yake. Ndiye anayebatiza watu kwa Roho Mtakatifu, na sio mtu yeyote, na sio mchungaji Semba, na sio kiongozi yeyote. Tutabatizwa na Roho Mtakatifu, na anayefanya ubatizo huo ni Yesu Kristo, ambaye Yohana alisema atawabatiza kwa Roho Mtakatifu, na hatimaye siku ya Pentekoste ikatokea. Karibuni tunapomsifu Bwana, na ni shauku yako hata kusogea sogea tu mchana huu wa leo. Huyu ndiye atawabatiza kwa siku hizi chache. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, baada ya siku 10 kweli wakabatizwa. Namba 127, nionapo amani kama shwari, ama nionapo giza, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, ni salama rohoni mwangu. Tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu, na mbingu zinasubiri kwa shauku kuona watu wanaongojea kupokea kwa Roho Mtakatifu. Ikiwa mbingu zinatungojea hivyo, nadhani ni muhimu sana Mungu atubariki katika maisha haya. Shauku ni Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu pekee. Namba 127, nionapo amani kama shwari, au nionapo giza, nionapo hiki na kile, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Tukiwa na Roho Mtakatifu tunakuwa na utume timilifu, tunakuwa kwenye mnyororo.
Amani kama shwari. Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Shetani atanitesa, sitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu.
Salama
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Tutaenda kuimba ubeti wa mwisho, na kabla hatujaimba ubeti huo, ikiwa miongoni mwetu wako watu ambao si tu kwamba wanahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu, lakini wanahitaji ubatizo wa maji mengi, ishara ya Yesu alikufa akazikwa na akafufuka. Wanahitaji pia ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tunapoimba, ikiwa uko miongoni mwetu na unahitaji ubatizo huo, kwa kuwa Yesu ameketi na ameahidi kutupatia Roho Mtakatifu, we tembea tu uje hapa, tembea tu uje hapa. Wachungaji watakuwa hapa na mchungaji Kaigiro ataomba kwa ajili yetu. Tembea tu tunapoimba ubeti wa mwisho ili tupate mapumziko. Tembea tu, Mungu akubariki.
E Bwana himiza,
Karibu praise team. Karibu sana, Mungu akubariki.
E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia,
Panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa.
utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu.
Salama
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Tunashukuru sana kwa ajili ya muda huu na ambaye amejitoa kwa Bwana mwetu Yesu Kristo. Bado tuna nafasi, fanya tu hivyo. Hii ni ahadi inayotungojea sisi ili tuweze kuwa na utume timilifu. Pastor Kaigiro, kama naona yupo Pastor Mgwenya, karibu, karibu sana kwa ajili ya sala. Roho Mtakatifu ndiye anaweza kutuunganisha na utume timilifu.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, wale wote uwapendao huwarudi na kuwakemea. Tunakushukuru sana katika ibada hii ya leo ambayo umenena nasi e Bwana. Umemtumia tu mtumishi wako kama chombo, na Roho Mtakatifu anajifunua katika kambi hili ili atukamilisha katika mapenzi yako. Bwana, umetupatia usikivu wa kulipokea neno hili, na sisi tumelikiri na kulikubali kwa ishara ya kusimama na kupiga hatua za ushindi kuja hapa mbele. Twaomba e Bwana utupokee. Twaomba Bwana uturehemu. Twaomba Bwana utuumbe upya katika neema yako Bwana. Tunajitathmini katika uhusiano wetu pamoja nawe, tunaona kupungua. Hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Twanyenyekea chini ya msalaba wa Kalvari, na kwa Roho wako Mtakatifu Bwana utukamilishe ili tufanane nawe katika jina lako Yesu. Ruhusu Bwana kambi la mafunzo maalum Mlali likatuletee badiliko la kweli la kudumu, lile tunda la Roho Mtakatifu ambayo ni tabia halisi yahitajika kuonekana ndani yetu, Ikadhihirike kwa viongozi hawa, ikadhihirike kwa watumishi wako hawa, na hatimaye lile kundi teule uliloliweka mbele yetu tulisimamie, tuliongoze, lifundishwe Bwana, likaone katika jina lako Bwana. Yamkini Mungu, ikiwa kati yetu kwa kutenda na kwa kunena watu kadhaa wamekoseshwa, e Bwana tuhurumie. Ikiwa ni kwa mfanano wetu, o Bwana, tumewakosesha baadhi ya watu, Bwana tupatie mianzo mipya ambayo watajifunza kwetu na kukuona Bwana katika maisha haya. Tunamweka mkononi mwako mtumishi wako, yale makusudio ya neno lako uliyomwandaa kwa ajili ya kambi hili, endelea kumvuvia ili atakapoendelea kutumika mng'ao wa Roho wako Mtakatifu ukaangaze Bwana. Wabariki watoto wako hawa wakubwa kwa vijana walioamua kujiweka dhahiri kwako kwa wito huu mtakatifu. Kila dhamiri iliyojinyenyekeza kwako na kwa ishara ya kupiga hatua za kuja hapa mbele ipokee Bwana. Japo tunaishi nyakati ambazo Roho Mtakatifu anaondolewa mioyoni mwa watu, lakini Roho Mtakatifu ni dhahiri, ni Mungu atusadikishaye kutukamilisha katika wokovu mtimilifu. Ninakuomba e Bwana, japo pepo zaweza kuvuma ili Roho Mtakatifu asieleweke kwa watu, lakini Bwana, waliokukimbilia wewe hawataaibika milele. Kwa haki yako watakujua Bwana, na kwa haki yako wataokolewa. Ruhusu kambi hili wokovu ukaifikie stumu katika jina lako Bwana. Na sisi tutakapokuwa tumekamilishwa, tunaporudi makanisani, tunaporudi maeneo yetu Bwana, tukaondoke na moto wa Roho ambao utaangaza na kuwaka, na makanisa yote yatapata nuru na wokovu huu utatimilika ndani yao. Tunamweka mikononi mwako kijana huyu aliyepiga hatua za hapa mbele, umfunike kwa damu yako Bwana, na kila mwanakambi ukamtakabari kwa jina la Yesu Kristo na kushukuru, amen.